Allah ana mission na wewe. Allah hajakuumba tuje kula ugali. Allah hajakuumba uje kucheza singeli. Wala Allah hajapoteza nguvu zake kukuumba wewe. Na hivyo ulivyo akakupamba, akakutoa, akakulea, akakusogeza, akakupa vitendea kazi vizuri kabisa, ili ukaogelee bichi tu iwe basi. Alikuumba, alikutaka kwamba wewe ndio khalifa wa ulimwengu, uje uitawale hii dunia, uje utumie vilivyomo katika dunia, uje uwe kiongozi bora katika hii dunia. Sio wote mliokuja humu mama amependa uje huku. Wengine wamekuja huku kwa sababu nyumbani amani hakuna. Hebu mpelekee mdidi kwanza, huenda atazungumza naye, akirudi atakuwa amekwisha badilika. Hata zile harusi, msione harusi mtu ameolewa au kijana anaoa, biharusi anapewa zawadi za aina mbalimbali, ukadhania anapendwa. Wengine hawapendwi, hawaleti amani nyumbani. Umbea wao, ugombanishi wao, uvivu wao, maneno ya chokochoko wao, ujeuri wao, kutokusikia wao. Matokeo ikifika siku ya ndoa, mama anachekelea, bora mwanangu aondoke. Sio kila vigeregere wachekelewa kwamba wewe wanachekelea unavyoolewa. Yawezekana mtaani wewe ndiye unayewachamba watu. Bora anavyoolewa, siamini kama anaolewa, na zawadi yangu nitampa. Usifikiri kila zawadi inapendwa. Ni kijana ambaye si mleta rehema. Kijana anayejitambua kwanza ni mtu wa kuleta amani nyumbani. Ikiwa dada wewe umeshapeleka maneno ya uongo kwa mama akagombana na baba, wewe si kijana mwema, huna tabia njema na wala hufahamu lengo la kuumbwa kwako. Haujaumbwa ili ugombanishe. Kuna wengine wanakaa shule moja, mnasoma shule moja, darasa moja, lakini wewe na wenzako hamuelewani. Wenzako wamegombana kupitia ulimi wako wewe mwenyewe, umevunja amani. Wewe sio mleta rehma. Hata ikitokezea siku kwamba ana changamoto, anajisikia kwamba mwili wake haupo vizuri, anaumwa, mama anasema hapana, Khadija hii sio tabia yake. Muda huu ameshatoka nje, ameshafagia, ameshapiga deki, ameshaosha vyombo. Muda huu bado yupo ndani, hapana, atakuwa na jambo. Nendeni mkamwangalie. Kwa nini? Ni mhudumu. Msichana anajitambua ama kijana anajitambua, hasubiri mama ampikie, iwe mvulana iwe msichana. Kama ni mvulana atajifunza kazi, ni mhudumu, anahudumia. Kama amekula chakula atasafisha chumbani kwake, atapanga vitu vyake vizuri. Kama ni chooni atasafisha. Ameingia chooni amekuta kuchafu, atasafisha. Na baada ya kukidhi haja zake pia atafanyaje? Atasafisha. Lakini mtazama kijana asiyefahamu tabia yake, ataingia chooni atakuta kuchafu, anaingia choo kingine. Kile choo alichokiingia atakuta kisafi, atachafua na atafanyaje? Ataondoka. Ataingia ndani, atachana chana karatasi, atabwaga chini. Atatoka zake shuleni, atavua nguo zake, atabwaga hapo. Dada yupo ndani, house girl, ataokota, atafua.
atakula chakula, ataacha sahani, kikombe chake, kama na glasi yake ya maji, kama na kijiko kwenye meza ya chakula, yeye anafanyaje? Anaondoka. Kijana, unatambua kweli lengo la kuumbwa kwako? Kula ni ibada. Mama anafaidika nini na wewe? Una faida gani wewe? Wakati upo tumboni, mama anakubeba peke yake. Leo amekutoa mgongoni, umekaa takribani miaka kadhaa, amekunyonyesha, amekufulia. Leo hii umekuwa mama humsaidii tena, si wa kuosha chombo, si wa kufagia. Ukimkuta mtu mzima hata mzigo wake haumsaidii. Umefika kwenye daladala, umewahi siti, unajifanya naangalia dirishani huko, mtu mzima amekaa hapa. Wewe mhudumu gani wewe? Tumwangalie kijana aliyekuwa akijitambua na lengo lake la kuumbwa katika uhudumu wake, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja alikuwa anapita, akapita bibi mmoja na mzigo wake kichwani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwomba, bibi, ninaomba nikusaidie mzigo. Akamsaidia mzigo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo mbele, bibi yupo wapi? Nyuma. Wakaenda kitambo kirefu, kisha bibi akamwambia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kijana wangu. Akasemaje? Kijana wangu, safari yangu nimeshafika, naomba mzigo kijana wangu. Kwa nini alimuita kijana wangu? Alimuona ana CV za kijana mwema, ana tabia njema, ana mwenendo mwema, alijivunia. Akamwita kijana wangu, nimefika. Akamkabidhi mzigo wake bibi kwa mapenzi kabisa na furaha aliyokuwa nayo kwa kijana kama yule, kijana ambaye ni mzuri, tabia yake pia nzuri, mwenendo wake pia mzuri. Akampa usia, akamwambia kijana, katika mji wetu kumeingia kijana. Kijana huyo anaharibu watu, anapoteza watu. Tafadhali mwanangu, tafadhali kijana wangu, huyo kijana usimfuate. Huyo kijana jina lake anaitwa Muhammad. Tafadhali mwanangu, kijana wangu, wewe ni mzuri, tabia zako pia nzuri. Huyo kijana Muhammad kaa naye mbali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, Muhammad mwenyewe unamfahamu? Bibi akasema simfahamu na pia sina haja ya kumfahamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatabasamu, kisha akamwambia yule bibi, mzee wangu, huyo Muhammad unayemwambia ndiye mimi, ndiye mimi. Huyo kijana ulioambiwa kwamba ni mwovu, ni mbaya, ndiye mimi. Bibi alishtuka akamwambia, ndiye wewe, ndiye mimi. Subhanallah, ndiye wewe, ndiye mimi. Bibi hakuleta hoja isipokuwa alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa nini bibi alisilimu? Kwa nini bibi aliufuata Uislamu? Bibi aliufuata Uislamu baada ya kuona tabia na mwenendo wa kijana yule. Hivyo tabia yake, mwenendo wake ulisukuma kuifuata dini yake. Alitoa huduma. Kwa hiyo kijana, wewe unatakiwa ukatoe huduma. Huduma zianzie hapo hapo ulipo. Ukiambiwa inuka, hakikisha kile chako kimekaa katika mpangilio.
Tokeni nje breki, hakikisha ulipokaa kusafi, usisubiri mtu aje kufagilia. Sio maji unakunywa unatupa kopo la chupa yako ya maji safi, unatupa tu. Hali ya kuwa dustbin unazifahamu. Kijana mzuri anatoa huduma za aina mbalimbali, lakini kijana anazuia uharibifu, anajitambua, anazuia nini? Uharibifu. Hakubali jambo liharibike hali ya kuwa yeye yupo. Kijana anajitambua kabisa kwa nini ameumbwa. Yeye ni khalifa, ameumbwa kuja kuongoza, ameumbwa ili kutengeneza maadili mazuri, kutengeneza uhusiano yeye na Mola wake uliokuwa mzuri. Kijana huyu hakubali kamwe uharibifu utokee mbele ya macho yake. Na hapa tunampata nani? Tunampata Nabillahi Yusuf. Alikuwa ni kijana mzuri, kijana mzuri, hakutamani kufanya uharibifu katika nyumba ya waziri, japokuwa mke wa waziri alitamani afanye uharibifu, hakutamani kufanya uharibifu aina huo. Kwa nini? Alikuwa ni mleta rehma, alileta amani. Waziri alitaka mtu akaa naye kama mtoto wake, alifyonza furaha ya waziri wake, alifyonza, alinyonya furaha ya bosi wake, alimuona kama mzazi wake. Ni vijana wangapi wanaivuruga furaha ya wazazi wao? Mama anakupeleka shule, matokeo unakwenda chaka. Mama anakupa pesa za matumizi, matokeo unakwenda kwenye starehe. Lakini Nabillahi Yusuf yule si mzazi wake, alilinda amani, alilinda furaha, alikuwa ni muhudumu. Hakuthubutu kuvuruga amani, hakutaka kabisa kuleta uharibifu, hali ya kuwa alikuwa na kila sababu ya kufanya uharibifu ndani ya nyumba ya waziri, lakini aliogopa uharibifu. Kwa nini? Atavunja, atavuruga mission na malengo ya kuumbwa kwake na Allah tabaraka wa taala. Vipi wewe umefanya uharibifu kwenye akili yako, umeharibu mpaka akili yako, wakati Allah amekuumba, amekupa akili, amekupa ubongo ujaze Qur'ani. Leo ubongo umeujaza minyimbo ya taarabu. Ukija kwa kaka, ubongo umejaa mipira, Qur'ani haina nafasi. Unaharibu akili, unaharibu ubongo, unaharibu neema Allah aliyekupa na Allah uliopewa na Allah tabaraka wa taala. Unakwenda kujaza vitu ambavyo sivyo. Haikutosha basi, unaharibu mpaka usichana wako, mpaka usichana wako unauharibu. Haitoshi, unaona wewe bado, wewe umeshaharibu usichana wako, umeshaharibika, unamtafuta na mwenzako naye umharibie usichana wake. Wewe unakuwa kuwadi, unapewa barua na kakako, mpeleke rafiki yako, unapeleka. Una kijiboyfriend chako kimekwambia I love you, umeona umependwa sana, I love you, I love you too. Hufahamu kwamba unaharibu maisha yako. Haitoshi, anayekwambia I love you hamaanishi kwamba I love you anakupenda. I love you dustbin wangu, I I love you, wewe ni dustbin wangu, nakupenda. Nikuone dustbin. We, I love you too. Hayupo kaka dustbin. Dustbin mdada. Kama kaka ya dustbin, basi amejichagulia kuwa shoga. Yaani Allah amekuumba. Allah ameshakadibeta, anaambia malaika, inni a'lamu ma la ta'lamun, najua siyajua. Malaika anasema atajalu fiha ma yufsidu fiha, unajalia ufisadi humu. Wewe fisadi namba moja. Ubongo wako umeshauharibu, umeufanyia ufisadi. Mama amekupeleka chuo vizuri, soma Qur'ani vizuri. Subhanallah, leo kwenye kichwa kimejaa TikTok, Qur'ani imeremove. Kijana, tunatarajia tuwe mama bora baadaye. Mama gani wewe aliyakuwa kichwa kimejaa mambo ya aina mbalimbali ya kumwasi Allah tabaraka wa taala? Haitoshi, umejaribu na mwenzako naye unamharibu, na mwenzako naye unamtafutia boyfriend wake, tena unamdanganya mwenzako, unaambia twende nyumbani kwetu, kumbe unampeleka kwa boyfriend. Kuna msichana alimchukua mwenzake twende nyumbani. Dada yule alijiamini yupo na rafiki yake. Kufika nyumbani akamwacha ndani, akamwenda kumwita huyo kaka, wakakaa ndani, yeye kaondoka. Huyo rafiki fisadi, muharibifu. Wewe dada unayemchukua mwenzako, unayemtafutia boyfriend, muharibifu. Ndio wewe ambaye malaika alizungumza kumwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha mai yufsidu fiha. Kijana anayetambua si uharibifu, anajitambua, anakuwa na tabia ya kutengeneza, sio kufanyaje, kuharibu. Sasa nikwambie, nikupe pole wewe ambaye umeshaharibiwa na unamchukua mwenzako naye unamfundisha mambo maovu, basi ile ni amali yako. Ukimchukua mwenzako ukampeleka kwa boyfriend, eti umepewa hela, unahongwa ili rafiki yako aende. Akienda, akitekeleza, akizini hata mara hii moja, wewe ndiye uliyemsababishia mwenzako kutoa usichana wake. Na kila akienda kwa mwingine, shia yako bado ipo. Akienda kwa watatu, shia yako bado ipo. Wewe ndiye mwalimu uliyemfundisha. Wewe umemchukua mwenzako ukamfundisha, ukamshawishi aende kwa mkaka, akatolewa usichana wake, nusura yako yule dada afe au atubie kwa Allah tabaraka wa taala. Allah nijalie niache uzinifu, ya Allah nijalie niache uzinifu. Wewe pale ndio kaunti yako ya dhambi imefungwa pale. Lakini akiendelea kuzini, dada wewe mwalimu, shia yako unayo. Wewe ndio mwalimu. Na yule mkaka naye anayechukua wasichana wa watu, yule mkaka aliyekuanza wewe, yule mwalimu wako aliyekuanza wewe, naye shia yake anayo. Sio kumtoa msichana, usichana wako umebahatika. Nilibahatika bwana, nimemkuta msichana bado mdogo mdogo, form 2. Na wewe mdada mwenzako unamuona mshamba, hataki mambo hayo, mambo ya wanaume, akiitwa anakimbia, akiitwa ananuna, akiitwa anakwenda kusema kwa matron, anakwenda kusema nyumbani. Wewe ukaambia usiwe ushamba bwana wewe, twende, kaka yangu yupo. Basi siku ya kwanza imetokezea, siku ya kwanza Wewe ndiye sababu. Akienda mara pili unaendelea kupata, akienda mara tatu unaendelea kupata, mara nne unaendelea kupata. Kwa nini? Ni mwanafunzi wako wa tabia mbaya. Hemeni tu, lakini kama wewe umeshaanza na mwenzako shampeleka, ulikubali kupewa barua ukaipeleka, wewe kijana si kijana mwema. Wengine hapa barua mpelekee dada yako, unapeleka. Dada anakuita fulani, kisa unaletewa vichipsi. Wewe pia share yako unayo. Unaletewa visoda, klipsi, share yako unayo. Mwenyezi Mungu anasema wanapoambiwa msifanye uharibifu ulimwenguni, wanasema si ndio tunaotengeneza. Wakati yupo chuo, kijana mwema anayejitambua anapata ajira kwa wepesi kabisa. Na si ajira tu, kama ni ndoa anaipata kwa wepesi. Lakini asiyejitambua, ndoa yake inakuwa ni shida, maisha yake yanakuwa ni shida. Bi Mariam alikuwa na CV nzuri kabisa, anaambia hapana, usinisogelee, usinisogelee. Msichana sasa hivi yeye ndio anakwenda kumsogelea mkaka, tena haitoshi, anamkalia kabisa. Kwa tabia ya vijana wetu, lengo la Allah la kutuumba linakamilika, halikamiliki? Linakamilika kwa uongo wetu? Kwa uongo wa vijana linakamilika? Kwa singeli linakamilika? Kwa singeli? Eti wa dada, kwa kumshawishi mwenzako kwenda bichi ndio lengo la kuumbwa? Kwa kumtoroka shule ndio lengo la kuumbwa? Kwa kumdharau mama ndio lengo la kuumbwa? Kwa kumdharau mwalimu ndio lengo la kuumbwa? Na kuwa na wachumba ndio lengo la kuumbwa? Kijana anajitambua, anafahamu kwamba hapa nimewekwa. Anayetambua, anajitambua kwamba mimi najitambua, hapa nimewekwa na yupo aliyeniweka na ana malengo aliyoniweka. Atafuata sheria za aliyemuweka. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye sura 7 kwenye aya ya 10, walakad makanakum fil ardh, nimekuwekeni katika nini? Ardhi. Kijana upo kwenye ardhi au upo kwenye ardhi hapo ulipo? Tupo katika nini? Yupo aliyetuweka, yupo aliye. Mwenyezi Mungu asema nimekuwekeni kwenye ardhi, baada ya kuwa kwenye ardhi nimekujalieni humo njia za kutafutia nini? Maisha. Ni kuchache kushukuru kwenu. Kijana anayejitambua lazima anakuwa na tabia ya shukurani kwa Allah tabaraka na kwa wazazi wake wawili. Hivyo basi kijana anatakiwa awe na tabia ya kujitunza yeye mwenyewe, kulinda heshima yake na kuwalindia heshima wazazi wake wawili. Ukiwa mlevi, mtoto wa fulani ni mlevi. Ukiwa mwizi, mtoto wa fulani nini?
Mwizi. Mwanafunzi wa shule fulani ana tabia mbaya. Ile mwanafunzi wa shule ya au mtoto wa mzazi wa, unaharibu heshima wazazi wako wawili.